بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Shawwal mwaka 1438, biidhnillahi ta'ala ndiyo tuanza darsa ya kitabu An-Nahwu al-Wadih fi Qawaid al-Lugha al-Arabiyya. Na katika minasaba tofauti tofauti tushazungumzia kuhusu nahwu na umuhimu wake kwa mwanafunzi. Tusheleza kuwa hii ilmu humsaidia mwanafunzi katika kupunguza makosa anapozungumza lugha ya Kiarabu na anaposoma. Na ilmu ya nahwu ni ilmu ya ala ambayo aihitajia kila mwanafunzi wa dini. Ni lazima juu yake asome kiasi ambacho kitamtosheleza yeye kufikia malengo, bimaana aweze kuzungumza lugha ya Kiarabu na kusoma ibara za Kiarabu bila ya kuwa na lahni, makosa au kupunguza. Tukisema bila ya kuwa na makosa ni aziz jiddan, binadamu aweza kuteleza, lakini yawe yatapungua yale makosa yake katika kusoma. Na nyote mafahamu kuwa ahlul bid'ah hudai wengi wao kuwa walifahamu sana ili somo, na ndio mara nyingi katika mazungumzo ya mtu yoyote wa haki wa sunna akizungumza akikosea kidogo katika nahwu, si kuwa ati wao hawakosei, lakini ikiwa huyu aliyebeba haki ye mwenyewe halijui lile somo, sasa hata akikosea yule ye hajui kama yule ankosea, lakini yule akimsikiliza huyu akishika moja mbili atafanya watu wasione hoja yote aliyobeba yule mtu, ikawa akosoa pale tu. Kisha watatoka awamu maskini, hajui lugha yule. Kwa itakuwa ni hajui lugha, hakusikia zile hoja zilizozungumzwa pale. Kwa hivyo kufunga huu mlango sana, yatakikana vijana wa kisunna walisome ili somo, walifahamu kisawasawa sana. Na mimi nawahakikishia kuwa anayelisoma ili somo akalifahamu vizuri atafahamu kuna mapungufu makubwa sana yaliyoko kwa hawa makhurafi katika somo hili. Lakini wengi katika watu hawajui hilo kwa sababu hawalijui hilo somo. Na sababu kubwa iliyopelekea watu wengi kutofahamu somo la nahwu ni madrasa hizi. Maal asaf. Hiki kitabu kwa mfano Nahwu al-Wadih chafundishwa katika madaris, lakini tizama namna kinavyofundishwa. Afundishwa mlango wa kwanza, mlango wa pili, tamu inkwisha. Tamu inkwisha, akienda tamu ya pili afundishwa mlango mmoja, mbili, inkwisha. Aenda mwaka unaofuata, yani darasa linalofuata, akifika kule aanzishwa kitabu cha pili. Kule cha kwanza hajafanya nini? Hajamaliza wala hajakifahamu. Ndio kuona vijana wengi wa madrasa hili somo hawalipendi, walichukia. Imma udhaifu uko kwa wale waalimu, baadhi yao, si wote, wengine ahliya wanayo, alhamdulillah. Na udhaifu mkubwa uko katika manahij, namna zinavyopangwa manhaji zetu za madaris. Alhamdulillah. Kwa hivyo utakuta kuwa yasomeshwa ilmu ya nahwu, lakini Ni kama wanusanusa harufu huku kidogo huku kidogo huku kidogo huku kidogo, hushibi na lile somo, na ndio ikaleta maafa haya. Lakini biidhnillah taala tajaribu kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha kufahamishana pole pole kuanzia chini kabisa. Tumechagua an-nahwu al-wadih ya wale watu wa mwanzo kabisa, marhala ibtidaiya, wanaoanza kabisa. Na ni mfumo wangu, ndugu zangu wanifahamu, wanafunzi wenzangu hapa, kuwa sipendi hasa katika somo kama hili kuanza kutaja mambo makubwa wakati mtu ndio yuanza. Kwa hivyo sitazidisha chochote zaidi ya kile kilichoko hapa ndani ya kitabu. Kwenda nikaanza kuandika fawaid kutoka katika Qatrun Nada, kutoka katika shuruhat za Alfiyat ibn Malik, hapa hapa tu pole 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 mpaka utafika. Kwa namna atakavyoeleza mwandishi ndio mimi nitakavyokwenda biidhnillah. Na hii ni kwa wale wanafunzi ambao labda pengine yeye ashatangulia wenzake akaanza kuuliza maswali hapa yakawachanganya wenzake. Twende hivi taratibu pole pole, alqasda alqasda tablughu, mpaka utafika biidhnillah taala. Na kila ukisonga katika aljuzu athani, juzu athalith, utakuta yazidi yale maalumat kwa nini kupanuka pole pole mpaka utafika. Na moja kwa moja nitaingia katika maudhui ya kwanza aliyotaja mwandishi wa hiki kitabu, na waandishi ni wawili, Ali al-Jarim na Mustafa Amin, na ndio kitabu ambacho kimezoeleka kufundishwa katika madaris yetu mengi sana, An-Nahwu al-Wadih. Qala al-jumlatu al-Mufidah, al-amthila: البستان جميل، الشمس طالعة، شم علي وردة، قطف محمد زهرة، يعيش السمك في الماء، يكثر النخيل في مصر. البحث: إذا تأملنا التركيب الأول وجدناه يتركب من كلمتين. Tukiangalia tarkibi ya sentensi upande wa kwanza, ya kwanza na ya pili, utakuta ile sentensi imeundwa na maneno mangapi? Mawili. Albustanu jamilun, ashamsu tali'atun. Ihdahuma albustanu wathaniyatu jamilun. Mfano, فإذا أخذنا الكلمة الأولى وحدها, tuseme kwa mfano tukachukua kalima ya kwanza peke yake, وهي البستان, كلمة البستان، لم نفهم إلا معنى مفردا لا يكفي للتخاطب. Mtu akakwambia albustanu kisha akanyamaza, umefahamu nini? Hufahamu isipokuwa maana lile neno bustani peke yake, lakini haujapata sentensi ambayo ni sawa kumzungumzia nayo mtu. Wakadhalika alhalu idha akhadhna alkalimata athaniya wahdaha wa huwa jamilun, kadhalika itakuwa hali ukichukua lile neno la pili peke yake jamilun. Walakinna idha dhamamna ihda alkalimatayn fi al-ukhra ala an-nahwi alladhi fi at-tarkib, lakini tukikusanya neno moja pamoja na lingine tukayakusanya yote mawili kwa pamoja kama ilivyo hapa, wa qulna, tukasema albustanu jamilun, fahimna ma'nan kamilan, hapa tutafahamu maana iliyokamilika. Wastafadna faidatan tamma, na tutakuwa tumepata faida iliyokamilika na kutimia. Wa hiya ittisafu albustan biljamal, tukisema albustanu jamilun, tuelewa kuwa hapa hili bustani limesifiwa kuwa lina nini?
Uzuri. Walidhalika yusamma hadha at-tarkibu jumlatan mufida, kwa sababu hiyo mkusanyiko wa haya maneno mkusanyiko pamoja pale yaitwa jumla mufida, ni jumla au sentensi iliyo na nini? Na faida, wafaidika kutoka katika kuisikiliza, yani wafahamu. Wa kullu wahidatin min alkalimatayn tu'addu juz'an min hadhihi aljumla, na kila moja katika haya maneno mawili yahesabika kuwa ni sehemu katika hii sentensi. Wahakadha yuqalu fil amthilati albaqiya, kwa maelezo haya ndiyo yataelezwa na sentensi alizozipigia mfano zilizobakia. وبهذا نرى أن الكلمة وحدها لا تكفي في التخاطب. Hapa ndio tufahamu kuwa kalima moja peke yake haitoshelezi katika kuzungumza. وأنه لا بد من كلمتين فأكثر حتى يستفيد الإنسان فائدة تامة. Lazima hiyo ni maneno mawili na zaidi mpaka yule anayesikiliza awe atafaidika. Wa amma nahu qum, ijlis, takallam, mfano haya maneno ni moja moja lakini laeleweka. Mimma dhahiruhu annahu kalimatun wahida kafiya fi takhatub, ambayo inaonekana ni kalima moja na yatosheleza katika mazungumzo. Falaysa fi alhaqiqati bikalimatin wahida, ukiangalia ukweli wa mambo ni kuwa si neno moja hili. Wa inma huwa jumlatun murakkabatun min kalimatayn, ni jumla iliyojengewa na maneno mawili. Ihdahuma malfudhatun wa hiya qum mathalan, wal ukhra ghayru malfudhatin wa hiya anta, التي يفهمها السامع من الكلام وإن لم ينطق بها. Neno la kwanza kwa mfano ni qum, na la pili halikutamkwa, halikutajwa, qum anta, lakini mwenye kusikiliza yuelewa kuwa hapa anayekusudiwa nani. Ukiambiwa qum, ashaelewa hapa kuna kitu kimefichika, maana yake nini? Ni qum anta, simama wewe, ninayekusudia kuambia usimame. Kwa hivyo ukiona qum, takallam, ijlis ni neno moja, lakini kuna maneno mawili, moja limefichika halikutajwa pale na moja limetamkwa. Umeeleweka hiyo? Alqawaid. Na hizi qawaid ambazo ziko katika mwisho wa kila maelezo itakuwa biidhnillah taala tukizihifadhi. Bimaana siku ya pili nikija inshallah kila mmoja atasimama mwanzo asome qaida, kisha niulize baadhi ya maswali, kisha ndio tuende kwenye maudhui inayofuata. Qala alqawaid: التركيب الذي يفيد فائدة تامة يسمى جملة مفيدة ويسمى أيضا كلاما. Mkusanyiko wa maneno, tarkibu, ambayo hutupa faida iliyokamilika huitwa jumlatan mufida, yani ni sentensi iliyo na faida inayofahamika. Wayusamma aidan kalaman, na pia huitwa nini? Kalaman, ni maneno yanayoeleweka. Thania, الجملة المفيدة قد تتركب من كلمتين وقد تتركب من أكثر. جملة مفيدة yaweza kujengwa na kusimamishwa kwa maneno mawili au zaidi. Wa kullu kalimatin fiha tuaddu juz'an minha, na kila kalima moja katika ile sentensi ihesabika ni sehemu katika nini? Katika ile jumla, katika ile sentence. Tumeelewana hapa? Naam. Tayeb. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.